Au kutokukizi mtaji wa mabadiliko ya klabu yetu. Mkurugenzi anatuambia Tanzania nzima tuna matawi 231, si ndio? Na kwenye mkutano mkuu anatakiwa ingie kila tawi watu wangapi? Wanne, watano? Watano. Haya, 231 mara tano unapata wajumbe wangapi? 1155. Kweli Yanga ina wanachama hao? Eh? Kweli Yanga ina wanachama hao? Unajua, labda mimi nieleze kitu kimoja ndugu zangu viongozi, kwa sababu tumekutana nyinyi viongozi. Mfumo wa mabadiliko ya Yanga haufanywi na sisi viongozi. Mfumo wa mabadiliko ya Yanga unafanywa na nyinyi. Yaani sisi kama viongozi, sisi ni process. Sisi ni process. Tunaenda, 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 tukifikia mwisho lazima tuwaite nyinyi. Jamani, sisi tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini sasa hapa mwisho inabidi nyinyi wenye klabu mfanye maamuzi yenu. Ni ndio au si ndio? Ni yes or no? Sasa kweli Yanga itabadilishwa na wajumbe 1000 na mia ngapi? Kweli? Na jinsi tunavyokwenda inaporomoka. Kweli? Haiwezekani. Sasa mimi nawaombeni jamani sana sana, kama viongozi wenu mmetuchagua, hivi vyeti ambavyo mnakwenda kupokea leo iwe chachu ya kuongeza wanachama kwenye matawi yenu, iwe chachu ya kufungua matawi mengine ambayo yatakuwa na wanachama wengi, iwe chachu ya kuelekea katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Sio tunaelewana ndugu zangu? Yeah. Kwa sababu hatuwezi kwenda namna hii. Lazima tuende kwa spidi. Dunia ya sasa hivi imebadilika sana. Zamani ilikuwa ili upate kadi ya Yanga lazima uje klabu au uende kwenye tawi lako, lakini sasa hivi dunia imebadilika. Unaweza ukaenda benki unapata kadi ya Yanga, ukija klabu unapata kadi ya Yanga, anywhere unapata kadi ya Yanga. Na ulipaji wa ada vile vile umebadilika. Wanasema mambo sasa hivi yako kiganjani. Sasa wapi tunakwama? Wapi tunakwama? Wakati kila kitu kiko kiganjani kwako. Ukiingia kwenye mtandao wa simu unalipa ada yako. Ukitaka kujisajili mwanachama mpya unaweza ukaja klabu, unaweza ukaenda benki, na benki zote zile kubwa kubwa tumejisajili nazo. Sasa viongozi wangu, wapi tunakwama? Uendeshaji wa klabu yetu hii unawategemea sana ninyi, kwa sababu hatujaitoa bado Yanga kwenye wanachama wake. Mtaji namba moja wa Yanga ni wanachama wake. Nafikiri tumeelewana kwenye hilo. La pili, nawaomba sana muisome katiba ya Yanga ili muweze kuwafahamisha wanachama wenu kwenye matawi yenu nini Yanga inataka na nini Yanga inakuelekea. Viongozi ndio wengi hamsomi katiba ya Yanga. Yanga ina taratibu zake. Sasa kama kiongozi ukizitambua taratibu za Yanga itakuwa ni rahisi hata kuwafahamisha wale ambao unawaongoza. Lakini kama utakuwa huzitambui taratibu za Yanga, basi kila siku mtakuwa mnazozana tu kwenye matawi yenu. Mimi ni fulani, yule ni fulani. Naomba mkawe chachu kwenye matawi yenu ili kuwaongoza wale mnaowaongoza. Lakini chachu hiyo ikawe kupitia katiba ya Yanga. So napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kufika. Naambiwa kuna wajumbe wametoka mikoa ya mbali kuja kufuata hizo certificates za kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa. Nawashukuru kwa hilo, lakini pia nashukuru mkurugenzi wangu wa wanachama, mratibu, mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa kusema hayo, nisingependa kuwachosha, na napenda kusema kwamba sasa nipo tayari kwa ajili ya kutoa vile vyeti kwa yale